Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitauhidi waddin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu mfuatiliaji wa TV yetu hii ya Al Ihsaan, na kukaribisha tena leo tuweze kuwa pamoja katika kuviendeleza vipindi vyetu hivi ambavyo tumevipatia jina viswa vinavyopatikaniwa katika Sahihain au vinavyopatikaniwa katika moja ya Sahihain, imma Bukhari na imma Muslim. Na hadithi ambayo tunayo leo, ambayo hadithi hii ndio imebeba kabisa kisa ambacho tutakizungumzia, kisha baadaye tujifunze kupitia kisa hicho. Ni hadithi ambayo wameipokea mashekhe wote wawili, ambaye ni al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, inayozungumzia kisa cha mwanamke ambaye alikuwa ana maradhi ama ana tatizo la kuanguka na kupotolewa na fahamu kama mfano wa kifafa vile. Hadithi inasema, an Ata ibni Abi Rabah, kutoka kwa Sayyiduna Ata ibni Abi Rabah qal, huyu sahaba wa Mtumi amesema, qala li Ibnu Abbas, aliniambia mimi Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, ala urika mra'atan min ahli aljanna, je, sikuoneshi wewe mwanamke miongoni mwa watu wa peponi? Yani Sayyiduna Abdullah ibn Abbas yuataka kumuonesha Ata ibn Abi Rabah, ataka kumuonesha mmoja katika wanawake ambao ni watu wa peponi. Qultu bala. Ata akamjibu Sayyiduna Abdullah ibn Abbas akamwambia, bala, kwa nini usinionyeshe mwanamke kama huyo? Nionyeshe. Qal, Ibn Abbas akamwambia, hadhihi almar'atu saudau, huyu mwanamke mweusi. Alikuwa ni mwanamke ambaye rangi yake ni rangi nyeusi. Sasa anamsimulia kwa nini huyu mwanamke ni katika wanawake wa peponi. Anamwambia, atati nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu mwanamke kuna siku alimjilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalat, akamwambia Mtume, inni usra'u wa inni atakashafu, mimi nina maradhi ama nina tatizo la kuanguka anguka na kupotolewa na fahamu, na hali hiyo inaponifikia huwa nguo zangu zanifunguka. Yani ile hali ikinifikia ninakuwa sijijui, ninakuwa sijielewi. Kwa hiyo katika ile hali ya kufafatika huwa wakati mwingine viungo vangu vafunguka na mtu akaona baadhi ya sehemu za mwili wangu ambazo hakupaswa kuziona, lakini hali hiyo yaja kwa kule kuanguka na kupotolewa na fahamu na kushikwa na kifafa. Sasa mwanamke anamwambia Mtume, inni usra'u wa atakashaf, mimi huwa nina maradhi ya kuanguka anguka ya kifafa na viungo vangu vafunguka vinakaa wazi. Ehe, wataka nini basi? Anamwambia Mtume, fad'u llaha li, niombee kwa Mwenyezi Mungu hili jambo liniondokee. Ndio maana yake, niombee hili tatizo liondoke. Qal, Mtume akamjibu yule mwanamke akamwambia, in shi'ti sabarti walakil janna, ukipendelea ufanye subra katika hali hiyo na Mwenyezi Mungu atakutia peponi. Yani fanya subra, vumilia katika tatizo hilo la kupotolewa na fahamu, Kushikwa na kifafa, kuanguka anguka, fanya subra na Mwenyezi Mungu atakutia peponi kwa subra hiyo. Ukipenda fanya hivyo. Wa in shi'ti da'awtu Allaha an yuafiyaki, na ukitaka pia nitakuombea Mungu akuondolee hilo tatizo. Bimaana huyu mwanamke Mtume amempa khiari mbili, aidha achague Mtume amwombee dua tatizo liondoke, iwe hana tena tabia ya kuanguka anguka na kupotelewa na fahamu, ama afanye subra, tatizo hilo bado awe analo, lakini aingie peponi. Mwanamke huyu kwa sababu yuwajua umuhimu na raha ya mtu kuingia peponi, kwa sababu yuwajua kwamba waumini twamuomba Allah atutie peponi, na ndiyo kubwa ambalo wengi wetu twalitaka. Huyu mwanamke akamjibu Mtume, asbiru, nitafanya subra hata kama hili tatizo bado ninalo, hata kama hili jambo bado ninalo, hata kama nitakuwa bado naanguka anguka na kupoteza fahamu, nitafanya subra ili niipate pepo ya Allah. Kwa hiyo akakubali kufanya subra ili atiwe peponi. Lakini wakati huo akimwambia Mtume nitasubiri, yeye huyu mwanamke tena akamwambia Mtume, akamwambia fa inni atakashafu, nimekubali nitasubiri katika hili tatizo la kuanguka anguka na kushikwa na kifafa, lakini viungo vangu hunifunguka. Fa inni atakashaf fad'u Allaha li alla atakashaf, niombee Mungu basi hata kama hili la kuanguka anguka bado liko, lakini angalau viungo vangu visifunguke, yaani nguo zangu zisifunguke nikaonekana viungo. Kwa hiyo akabadilisha dua sasa, ataka Mtume amuombee ili anapoanguka, anaposhikwa na kifafa, nguo zake zisimfunguke funguke. Hili jambo la pili aliloliomba. Fadaa laha, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwombea mwanamke kama huyu. Hii ndiyo hadithi yetu ya leo ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim. Kwa ni hadithi sahihi na ni jambo ambalo kwamba ni sahihi, lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam linalomuhusu huyu mwanamke. Sasa katika hadithi hii ambayo imebeba kisa cha huyu mwanamke, ni kitu gani ambacho tunataka tusome hapa katika hadithi hii? Jambo la kwanza ambalo tunataka tulisome katika hii ni hadithi ni kitu kinachoitwa al-akhdhu bil asbab, kuzitumia sababu. Yawezekana mimi na wewe tuna matatizo yanayotusibu na twataka matatizo yale yaondoke. Je, tumezishika sababu za kuondoka yale matatizo? Twataka tatizo liishe, lakini sababu za kulimaliza lile tatizo hatuzishiki, litaisha namna gani? Na miongoni mwa sababu ambazo huondoa tatizo ni kuomba dua, aidha wewe mwenyewe ama yule unayemuona kwamba ulimi wake una kabuli mbele ya Mwenyezi Mungu, umuombe akuombee dua. Hilo tumelitoa wapi? Hilo tumelitoa kwa huyu mwanamke kwamba kwanza alitafuta sababu za kuondoa lile tatizo. Hakuketi tu kisha aseme mimi Muislamu, Mwenyezi Mungu ataniondoshea. La, alitafuta zile sababu za kuondoa lile tatizo. Na kwa kuwa yuwajua huyu mwanamke miongoni mwa sababu za kuondoa matatizo ni dua, ndio akaenda kwa Mtume kutaka dua. Na kwa kuwa pia huyu mwanamke aweza kujiombea yeye mwenyewe dua kwa Allah, aweza, lakini yuwajua kwamba nikiombewa na Mtume itakuwa ni bora zaidi. Ndio akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kumuomba Mtume amuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumejifundisha katika hadithi hii iliyobeba hichi kisa. Jambo la pili ambalo sisi twajifundisha katika hii ni hadithi iliyobeba kisa cha huyu mwanamke anayepatwa na kifafa ni kitu kinachoitwa fadilatu sabri ala albalai Wa annahu sababun lidukhuli ljanna. Fadla za kusubiri juu ya mabalaa, fadla za mtu kuwa mvumilivu wakati akipatwa na matatizo, na ajue kwamba ile subra yake itakuwa ndiyo sababu ya yeye kuingia wapi? Peponi. Hili nalo tumelitoa wapi? Hili tumelitoa katika huyu mwanamke alipoambiwa na Mtume, ukitaka subiri na uingie peponi. Mwanamke alimwambia Mtume, nitasubiri. Nini ameamua kusubiri? Kwa sababu yajua nitasumbuka mimi, nitapata tabu, hili balaa zito litakuwa bado laniandama, mara naanguka pale, mara nashikwa na kifafa pale, lakini natija yake ya hii subra nitaipata pepo ya nani? Ya Allahu tabaraka wa taala. Kwa hili ni jambo la pili ambalo twajifundisha kwamba mimi na wewe Waislamu tunapopatwa na matatizo, tunapopatwa na balaa, tunapopatwa na shida, taabu, dhiki, basi tunapotafuta zile sababu za kuondoa tukaweka na subra ndani yake, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa pepo. Jambo la tatu ambalo pia twajifundisha katika hadithi hini iliyobeba kisa cha huyu mwanamke wa kisahaba ni kwamba twajifundisha hapa ya kuwa wanawake wa kisahaba walikuwa na pupa ya kulinda heshima za mavazi yao, yani hirsu nisai sahaba wasalafi ala alhishmati wassatr. Walikuwa na pupa ya kwamba bana, mimi nibakie katika heshima yangu ya mavazi yangu ya stara, yasiharibike mavazi yangu ya stara, watu wakaweza kuniona viungo vangu mimi kwa sababu ya kujiachilia. Huyu mwanamke bila shaka hali aliyokuwa nayo ya kuanguka anguka na kushikwa na kifafa na katika ile hali ya kufafatika nguo zikainuka, hali hiyo bila shaka yamtokea bila yeye kutaka, bila shaka yamtokea bila yeye kupenda. Ni mtihani Mwenyezi Mungu amempa, lakini bado yuko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuonesha Mtume ya kwamba hii hali niko tayari kusubiri juu yake, lakini ombi langu basi viungo vangu visionekane, niombe kwa Mungu wakati ule ile hali imenishika ya kufafatika, iwe bado mwili wangu uko katika stara ile ya kisheria inayotakikana. Angalia hii daraja ambayo wanawake wa kisahaba wamefikia na jinsi gani wanawake wetu watakikaniwa wajifundishe kupitia hali hii ya wanawake wa kisahaba waliokuwa nayo. Haya nyingi, adabu nyingi, pupa ya kujistiri, pupa ya kutaka mtu asionekaniwe viungo vyake wala asioneshe sehemu za mwili wake ambazo ni fitna sehemu hizo zikionekana, pupa ya mtu kubakia katika hijabu yake ya kisheria, pupa katika heshima. Lengo la haya yote ni nini? Ni mwanamke kuilinda ile heshima yake, mwanamke kulinda ule utukufu wake ambao sheria ya Uislamu imemwekea. Leo hii katika mambo ambayo yatuswibu na ni muhimu banato wetu na mama zetu wajifundishe kupitia mwanamke huyu. Katika mambo yanayotusibu ni wao kufungua viungo vyao kwa hiari zao bila kulazimishwa na mtu yoyote. Yaani mtu yuko tayari afungue viungo vyake, aonekaniwe na watu bila kuogopa wala bila ya sababu ya aina yoyote. Basi somo leo walichukue kwa huyu mwanamke, pamoja na kwamba kifafa cha msibu yuanguka na yuashikwa na hayo maradhi na nguo za mfunguka, lakini bado yuamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee kwa Mwenyezi Mungu kwamba hali hii ikimsibu viungo vyake visifunguke wala asionekaniwe sehemu za mwili wake. Katika mambo ambayo pia twajifundisha kupitia mwanamke huyu huyu Ni kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiangalii sura ya mtu wala haiangalii rangi ya mtu wala ametoka wapi. Hadithi imeanza kwa kutuambia nini? Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alimwambia mwenzake Atwa, si nikuoneshe mwanamke wa peponi? Kumbe mwanamke mwenyewe alikuwa ni mwanamke mweusi. Kwa nini amekuwa mwanamke wa peponi? Kwa sababu pepo haiangalii rangi ya mtu, haiangalii ngozi ya mtu, haiangalii tabaka alilotoka mtu. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaangalia matendo ya mtu, yaangalia moyo wa mtu. Na hapa ndipo pale ambapo wengi watakwenda kuikosa pepo ya Allah kwa sababu waliweka dhanna kama hizi kwamba mimi kwa kuwa natoka mji fulani, kwa kuwa natoka town fulani, natoka nchi fulani, mimi kwetu ni sehemu fulani, mimi ni kutoka kabila na rangi fulani, bila shaka mimi ni katika watu wa peponi, nisipoingia mimi ataingia nani? Hivi niachwe mimi aingizwe yule pale? Hivi mimi na rangi hii niachwe na mji huu nilotoka niachwe aingizwe yule wa kutoka kijiji kile? Hapa ndipo tunapojifundisha kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiangalii hayo, bali yaangalia matendo ya mtu na yaangalia namna gani mtu amejiweka mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo inapokuja ile aya ya Allah inayotuambia inna akramakum indallahi atqakum, hakika mtukufu wenu zaidi, mtukufu zaidi, sio inna karimakum, ni inna akramakum. Manake kwa tamshi, kwa swigha ya tafdhil, yule ambaye ni mbora zaidi, ni mtukufu zaidi mbele ya Allah ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi. Wautaka utukufu mbele ya Allah, basi wewe kuwa mcha Mungu. Wataka uwe katika watu wa peponi, kuwa mcha Mungu. Wataka usiwe katika watu wa peponi, muweke Mwenyezi Mungu kando, kisha uanze kujitukuza na mambo mengine. Jitukuze na tabaka, jitukuze na kabila, jitukuze na rangi, jitukuze na kadhaa. Utakwenda kufilisika na utakwenda kula hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo tumeweza kujifundisha leo na tumeweza kuyachukua leo katika hadithi hii ni sahihi inayopatikaniwa katika Sahihu al-Bukhari na pia inayopatikaniwa katika Sahihu Muslim, ambayo yatufundisha kisa cha huyu mwanamke aliyekuwa na tatizo hili na namna gani alivyochagua kuweka subra ili ende akalipwe mema, akalipwe pepo na Mwenyezi Mungu. Lakini mbali na hayo akamwomba Mtume amuombee kwa Allah ili anapopatwa na hili tatizo asitoke katika stara yake na mavazi yake yasifunguke wazi, watu wakawa waona vile viungo vya mwili wake. Insha Allahu Taala, hapa nitafunga kipindi chetu hichi. Mwenyezi Mungu atuzindushe, Mwenyezi Mungu atuamshe, Mwenyezi Mungu atubarikie na atujaalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان